Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na kitabu chetu Alwajiz fi aqidati salafi salih ahli sunnati wal jamaa, ufupi wa aqida ya watu wa sunna, masalaf wema waliotangulia ahli sunna wal jamaa. Bado tungaliki kwenye msingi wa kwanza katika ile misingi ambayo Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna, jabal min jibalihim, mlima katika milima ya Sunna, alitamka kwa maneno yake makali sana ambayo tunastahili kuwa makini, akitahadharisha akasema: hadhihi madhahibu ahli lilmi wa ashabi lathari wa ahli sunnati almutamassikina biurwatiha. Hii ndiyo mienendo ya wana wa elimu, watu wa athari, watu wa sunna wenye kushikilia kamba zake, almarufina biha almuqtada bihim fiha min ladun ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam ila yaumina hadha, wenye kujulikana kwayo, wenye kuigiwa kuanzia wakati wa masahaba wa Mtume sala salam ziwe juu yake mpaka siku yetu hii, yani siku yake Imam Ahmad. Wa adraktu min ulamai lhijazi washami wa ghairihima alaiha, ni aqida ambazo tumewadiriki ulama wa Hijaz, Maka, Madina na Taif na Sham pia na vijiji vingine kinyume na hivyo. Faman khalafa shay'an min hadhihi almadhahib au ta'ana fiha au abaqa ilaha fahuwa mukhalifun mubtadi'un wa kharijun anil jamaa. Atakayekhalifu moja katika akida hizo au akatukana moja katika akida hizo au ya dosari na aibu mwenye kuitakidi akida hizo, basi huyo atakuwa ni mpingaji, mtu wa bid'a, kajitoa kwenye umoja, zailun an manhaji sunnati, atakuwa amepinda kutoka kwenye mwenendo wa sunna, wa sabilul haq, atakuwa ametoka katika njia ya haq. Imam Ahmad akafika anazitaja akida hizo kwa mapana zaidi na kwa marefu. Ndo leo sisi walillahi alhamd bado tungaliki katika misingi hiyo ambayo imetajwa, ambayo wametahadharishwa wenye kuikhalifu kwamba hatua yao ni hatua nzito sana. Kwa hiyo tuko kwenye msingi wa kwanza tu Uislamu, tungali tunauchakachua. Na wewe ukitaka kuwa mbali na misingi hiyo ni wewe kutohudhuria madarasa na kutoijua, lakini ukihudhuria madarasa utaweza kuijua misingi hiyo na hautaikhalifu. Kwa hiyo leo tuko kwenye msingi wa kwanza wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Atakayeuacha maneno ya Imam Ahmad yatakuwa yamemhakikikia tuliyotanguliza. Lakini naam, pako wenye wanaiacha misingi hii kwa udhuru au hawahakikikiwi na maneno ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Kwa kifupi, Al-Imamu Lalakai kaiandika pia Kitabu chake Sharia au Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunna, akaiandika misingi hiyo, tuilete kwa kuifupiza. Akasema Imam Ahmad amesema usulu as-sunnati indana, misingi ya sunna kwetu, atamassuku bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikilia yale ambayo walikuwa kwayo masahaba wa Mtume sala salam ziwe juu yake, waliqtidau bihim, na kuwaigia, watarku lbidai, na kuacha bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala, na kila upotovu na kila uzushi ni upotovu, wa tarku lkhusumati, na kuacha magomvi, waljulusi ma ashabi lahwa, na kuacha kukaa na watu wa bid'a, wa tarku almirai waljidal walkhusumati fi ddin. Na katika misingi ya maswahaba ni watu kujitahidi kuacha ubishi na madebaa na malumbano na kuchukiana kwenye dini. Yani hii minakasha ya dini ni jambo ambalo linaomba udhu, linaomba udhu. Wasunnatu indana atharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema na sunna kwetu ni athari za Mtume sala salam ziwe juu yake. Wasunnatu tafsiru lquran, na sunna ni tafsiri za Quran. Wa hiya dalailu lquran, ni maelekezo ya Quran. Wa min assunnati llazimati allati man taraka minha khasla lam yaqulha wa yu'minu biha lam yaqulha wa yu'min biha lam yakun min ahliha, na sunna ambazo zinalazimu atakayeacha mmoja katika hizo akaacha kuiamini pia hatokuwa miongoni mwa watu wa sunna. Akaanza kuzitaja kwa kifupi: al-imanu bilqadari khairihi, al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi, kuamini makadara ya kheri na ya shari. Watasdiqu bil ahadithi fihi, na kukubali hadithi zilizokuja kutamka kuhusu masala makadara zote, usichukui baadhi ukaacha zingine. Walimanu bima la yuqalu lima wala kaif, inma huwa tasdiqu. Walimanu biha la yuqalu lima wala kaif, inma huwa tasdiqu biha walimanu biha. Na imani njema na imani madhubuti ni wewe kuamini, usiulizi kwa nini, kwa nini hivyo, kivipi. Wewe ni kuamini tu, ni kuamini tu. Wala yukhasimu ahadan, usigombani na mtu yeyote katika hilo. Wala yunadhiruhu, wala usibishani na mtu katika hilo. Wala yataalamu aljadal, usisomi mambo ya kubishana, yani isiwe hamu yako kubwa ni kubishana. Mimi naonaga kwenye magrupe fulani watu wanabishana sana mpaka nasema ni hatari sana. Nakutana kila siku watu wanabishana kuanzia asubuhi mpaka usiku, pana sauti au kuna message 500 kila siku 500. Unakutana kuna watu humu wanahudhuria kila siku. Sasa hao watu wakati wao kusoma Qur'ani uko wapi? Wakati wao kusoma vitabu uko wapi? Haya mambo wanayajua kweli? Kuacha mambo ya ubishi kwenye dini ni katika misingi ya watu wa sunna. Anasema walimanu bilmizan, kuamini kama mizani ipo. Walimanu bilhaud, mizani ya siku ya Kiyama, na kuamini kwamba Mtume swalla sallam atakuwa na kisima chake. Walimanu biadhabi lqabri, na kuamini adhabu ya kaburi. Walimanu bishafaati nabii, na kuamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaponya watu. Akazitaja imani nyingi sana Imam Ahmad, ambazo hizo zote inabidi tuzizingatie, tusiache moja katika hizo. Tukiacha tu moja katika hizo Unakuwa ni katika watu wa bid'a kama jinsi Imam Ahmad alivyoashiria. Kwa hiyo kwenye ile msingi wa kwanza tulikuwa tuko kwenye iman, kuamini nguzo sita za imani. Darasa zilizoisha tukaikalia nguzo moja tukaitoa njiani. Leo tunaingia kwenye nguzo ya pili, al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Al-imanu bil malaikati huwa al-imanu biwujudihi. Imani ya malaika kwanza ni kuamini kuwa wapo, watasdiqu bi'amalihim allati yaqumuna biha fi hadha al-kawn, na kukubali vitendo vyao ambavyo wanavitenda katika huyu ulimwengu. Fahum khalqun min alami lghaibi la narahum, ni viumbe katika ulimwengu uliojificha hatuwaoni. Walakin nu'minu bihim imanan jaziman la yatataraqu ilayhi shak, lakini tunawaamini malaika imani ya uhakika isiyokuwa na shaka. Yani maana yake kwenye nafsi yako sio shaka malaika wapo, wala raibe, wala hatuna hata chembe la kusita katika kuamini kama malaika wapo. Qala Allahu ta'ala, Allah asema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, ameamini mtume yale aliyoshushiwa kutoka Mola wake na waumini pia waliamini. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, wote wanamwamini Allah na malaika zake na vitabu vyake na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatutomfarikisha yoyote katika mitume wake. Suratul Baqara aya ya pili mwisho kabisa 285. Faman ankara wujuda almalaikati faqad kafara, atakaye pinga kupatikana kwa malaika amekufuru. Liqauli llahi tabaraka wa taala, kauli Allah aliposema waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakayemkufuru Allah, atakayempinga Allah, malaika zake, vitabu vyake, mitume wake na siku ya mwisho, atakuwa alipotea upotovu mkubwa. Ahlus sunnati wal jamaa, wana wa sunna na kukusanyika kwayo, ukitaka kuwa miongoni mwao, yu'minuna bil malaikati ijmalan wa tafsila, wanawaamini malaika kwa jumla na kwa urefu, yaani kwa jumla kwa kifupi walivyohabarishwa, na kwa kirefu hata bahthi zikifanyika kuhusu baadhi ya mambo wanaamini pia, zikifanyika kuhusu imani ya malaika wanaamini pia.
Wanaamini kufanyika malaika wanaamini.
Kwa kifupi, mfano ili unielewe, kuamini malaika kwa kifupi, kuamini malaika kijumla ni vipi?
Kwa kifupi, ili
Mfano ili unielewe, wewe unajua malaika ni wangapi?
unajua malaika haujui idadi
Haujui idadi, kama idadi yao ipo, alamu junuda rabbika, na haujui idadi ya majeshi ya Allah isipokuwa peke yake.
kama idadi yao na ya wa Allah isipokuwa peke yake.
Nikikwambia ututajie majina ya malaika, unaweza kujikutana umetaja tu watatu, ndio malaika unajua wote.
Kwambia utajia unaweza kukutana umetaja malaika wanajua.
Basi waamini hao ambao unawajua na usiowajua. Kuna mwingine anaweza kutufikishia malaika, tukiambia tutajie majina ya malaika wote unawajua. Kuna mwingine anaweza kutufikishia malaika watano, tukwambie waamini hivyo hivyo kwa kifupi, unaowajua na usiowajua. Kuna mwingine kwa darasa zetu za Burundi tuweze kuikaa tukawafikisha kama malaika 11 au 13 majina yao. Kwa hiyo malaika wako na majina wote na wingi wao na wasiojulikana wingi, wasiojulikana idadi yao.
Ikiwa kama Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, attati samau wa huqqa laha an ta'it, mbingu zinafoba, mbingu zinakurubia kupasuka, zinakwenda chini na zina haki ya kutaka kupasuka, maana zimebeba vitu vingi. Hakuna sehemu ya fimbo au sehemu ya kitanga mbinguni isipokuwa pako malaika amerukuu, malaika amesujudu, malaika anasimama yuko na mwabudu Allah. Kwa hiyo mbingu yote, mbingu zote na ukubwa wake na zinashinda ardhi ukubwa na mbali, zimejaa malaika. Kwa hiyo malaika ni viumbe wengi sana wa Allah tabaraka wa taala, anawajua idadi yake yeye mwenyewe Allah. Sasa sisi na bahthi zetu zote tukakaa tukaja kupata majina 11 au 13 ya malaika, lakini ukikaa utapata wengi. Acha nijikumbushe, nitajikumbusha mwishoni, tumwachie kwanza mwandishi, huenda atawataja wengi, na sisi ndio tunakamilisha tukiona wenye wataja. Ijmalan fima lam yusamma, wakubali malaika kwa kifupi wale ambao hawakutajwa majina. Wa amma tafsilan fabima sahha bihi dalilu mimman sammahu Allahu ta'ala wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa kirefu sasa tukupe majina ya malaika ambao dalili zimethibiti, ambao Allah amewaita mwenyewe na mtume wake. Kajibrila, Jibril huyo wa kwanza, dalili zimethibiti kabisa kwenye Qur'an, kwenye Sunna, kumwita jina lake hilo halipingiki. Almuwakkali bilwahi, ambaye kawakilishwa kufikisha wahi. Kwa hiyo inalazimika kumkubali malaika Jibril kama yupo. Wa Mikail almuwakkali bilmatar, na Mikail dalili zimethibiti kwa kumtamka kabisa aliwakilishwa mvua. Wa Israfil almuwakkal binafkhi fi sur, na Israfil aliyewakilishwa kupuliza baragumu. Naam. Wa malaki almauti almuwakkali biqabdi alarwah, na malaika wa mauti aliyowakilishwa kutoa nafsi. Wa Malik khazini nar, na Malik mchunzi wa moto. Wanakuwa watano ambao dalili zimethibiti. Acha mimi niongeze wengine ambao dalili zimethibiti na ambazo hazikuthibiti. Nitakuwa na ashiria ambao dalili zimethibiti taashiria na ambao dalili hazikuthibiti taashiria. Yupo na Munkar wa Nakir, tumesoma jana kwenye darasa la fiqh sunna, Munkar wa Nakir, hao dalili zimethibiti. Tukichanganya na wale watano tofauti tunakuwa wa saba, tunakuwa na malaika, majina ya malaika, sina malaika wa saba. Anakuja mwingine ambaye dalili zimethibiti na ni sahihi kabisa, Aizun katika vita ya Badr ametajwa huyo. Ibn Mas'ud au sahaba mwingine anasema tulikuwa kwenye vita ya Badr, nikasikia nyuma yangu anaitwa Aizun. Nilipotizama nyuma nikaona kafiri kichwa chake kimekatwa, amekufa, sioni mtu aliyemuua. Nikaenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia hao ni malaika wa mbingu ya nne wametumwa kuja kutusaidia, au kama qala alayhi salatu wassalam, au kama kisi Mtume alivyosema. Wa misdaqu hadha, na inahakikisha kwamba malaika walikuja kwenye vita ya Badri ni kwenye sura ilizungumzia Badri, Suratul Anfal. Allah anasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Allah akasema nitakushushieni mlipomuomba Allah dua mkamwomba usaidizi, Akamwambia atakushushieni, watakusaidieni malaika katika vita hiyo, bi alfin min almalaika, malaika 1000 murdifin, watakuja wanapishana. Sunaona walikuwepo malaika, ndio huyo mmoja tumemjua, walikuwa 1000 lakini sisi tumemjua mmoja kwa elimu yetu chache, na kwenye hadithi sahihi hiyo alitajwa. Huyo anakuwa ni malaika wa nane. Aya, pako malaika sasa wengine ambao dalili zikuthibiti kivile, kama hata malakul maut anaitwaga Israil. Baadhi ya ulama wanasema hili jina likuthibiti kwenye kitabu na sunna, na wengine wanasema limethibiti kwa matabiin na hawakukosolewa, hakuna mtu aliwakosoa kuanzia masalafi. Kwa hiyo jina lile litamkwe. Lakini pia malaika mwingine wa tisa ambaye sijaona dalili sahihi kutoka kwenye kitabu au kwenye sunna anatajwa, nimeona Ibn Kathir tu amemtaja kwenye suratu Hud kwa wale malaika wanne walimjiaga Ibrahimu nabii kumtembelea kwa sababu ya kwenda kuwaangamiza watu wa Lut. Anasema walikuwa wanne, Ibn Kathir anasema walikuwa wanne, akamtaja Jibril na akamtaja Israfil na akamtaja Mikail na akamtaja mwingine anaitwa Hizqil. Na malaika wa 10 alimtaja Qurtubi kwenye sehemu tofauti kwenye tafsiri yake, alikuwa anachunga pepo anaitwa Khazin, malaika mlinzi wa pepo Khazin. Huyo ni wa 10. Malaika wa 11 alimtaja pia Ibn Kathir kwenye tafsiri yake kwenye Suratul Isra. Alikuwa hata Tabari alimtaja eti ndio malaika mchunzi, anachunga mbingu ya duniani, hauwezi ukaingia mpaka umpitie yeye akupe nafasi ya kuingia upishe hoda. Anaitwa Ismail, alimtaja huyo, lakini akasema hadithi ni dhaifu, hadithi ni dhaifu. Huyo ni malaika wa 11. Pia kuna watu wanasema kwamba wale ambao malaika Allah aliwataja kwenye Qur'ani Zabania, eti ni malaika wa motoni. Kwa hiyo watu wa Kiislamu, malaika ni wengi, ni wengi, na ukitulia kwenye dalili tofauti huku na kule utawapata majina yao, lakini Allah tabaraka wataala hakutufahamisha sana na Mtume hakutufahamisha sana majina yao, kwa sababu kinachohitajika ni kuwaamini. Wa ahlu sunnati wal jamaa, na watu wa sunna na mkusanyiko wanasema yu'minuna biwujudi almalaikati alkiram, wanaamini kama malaika wapo. Na pia kuna wengine walimuita eti kuna wengine wanaitwa raqibun wa atid, wale waliotajwa kwenye suratu Qaf, wale wanaoandika matendo ya kulia na kushoto. Yu'minuna biwujudi almalaikati alkiram. Almuhim, ahlu sunna wal jamaa wanaamini malaika wa karimu, wa annahum yaskununa as-samaa, na wanaamini kama wanaishi mbinguni. Wa hum ibadun makhluqun, wanasema ni waja wa Allah wameumbwa. Khalaqahumullahu min nurin, Allah aliwaumba kwenye nuru. Wa hum dhawatun haqiqiyatun, ni viumbe wa uhakika. Walaisu quwan khafiyatan, sio nguvu zilizojificha kama jinsi wanavyokariri baadhi ya watu wa falsafa. Wa annahum khuliqu qabla khalqi Adama alayhi salatu wassalam, malaika wameumbwa kabla ya Adam kuumbwa. Walmalaikatu khilqatuhum adhima, na malaika maumbile yao ni makubwa. Minhum man lahu janahan, kuna ambao wako na mbawa mbili. Wa minhum man lahu thalatha, kuna ambao wako na mbawa tatu. Wa minhum man lahu arbaa, Kuna ambao wako na mbawa 4. Wa minhum man lahu aktharu min dhalik, kuna ambao wako na mbawa zaidi ya hizo. Wa thabata anna Jibril alayhi salatu wassalam lahu 600 janahin, na imethibiti kwamba Jibril sala salam juu lake ana mbawa 600. Kullu janahin minha sadda al-ufuq, kila mbawa limoja linaenea anga lote. Subhanallah, ni mkubwa kiasi gani! Akiweka mbawa lake hapa ulimwenguni lina, yani maanake ukitazama juu hauoni mbingu. Tunaka ardhi yetu iko mviringo, ardhi yetu iko mviringo. Sasa yeye akija hapa kwenye ardhi yetu akaweka tu mbawa limoja, kuna mbawa 600, akiweka tu mbawa limoja hivi, ukitazama juu huoni mbingu na jua linafunikwa, inakuwa usiku. Subhanallah, subhanallah. Sawa. Sasa 600 mtu alioshika anaanza akasema sasa alikuwa anaingia aje duniani kama anashinda dunia ukubwa? Loshiki nakataa kama hawezi kuingia duniani. Alikuwa anajigeuza sura ya mwanadamu, Dihya al-Kalbi ndio alikuwa anakuja kwa sura ya huyu jamaa mara nyingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuona mara pili kwenye maumbile yake. Ma kadhaba alfuadu ma raa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema uongo aliyoyaona. Allah anahakikisha hata kwenye sura An-Najm hiyo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna faawha ila abdihi ma awha ma kadhaba alfuadu ma raa. Tunasikia Allah anasema kwenye suratu An-Najm, ma kadhaba alfuadu ma raa, hajasema uongo aliyoyaona. Wana tafsiri wanakuambia ni kumuona Jibril, alimuona Jibril. Na Aisha radhiallahu anha anasema alimuona Jibril kwenye maumbile yake mara mbili. Mara ya kwanza alimuona duniani mbinguni, ametizama akamuona ameenea anga lizima. Ya subhanallah. Mtume anatazama tena, alikuwa barabarani, sokoni, soko ya Uqadh kama kile alivyosema Imam Bukhari au Imam Ibn Hajar kwa Sahih Bukhari. Uqadh anamtizama kule ule upande wa Maka mwingine aliusema Ibn Hajar jina lake, ule upande wa ule mlango wa Malik Abdul Aziz. Ukifika Maka ule mlango wa Malik Abdul Aziz ukienda kwa hivi na sasa ule mji unaitwaje? Tumeusema kwenye nani? Kwenye Fathul Bari. Ndio pia alimuona pale, akatizama juu akamuona Jibril ameenea anga nzima. Akisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na watu wengine wenyewe wamuone, yeye anamuona na hafuniki na duniani hapawi usiku, kwa sababu akifunika jua sipatakuwa usiku. Hizi zote ni dalili za mambo ya ghaibi za kuambia watu wa kutaka kutumia lojiki kwenye mambo ya elimu iliyojificha, waachane na hilo jambo, wakubali waliohabarishwa. Wale watu wako na tabia ya kukataa adhabu za kaburini kwa kutumia akili zao potovu, akili zao zisizokuwa na akili, akili zao ndogo, akili zao chache, wakubali wahi. Anaendelea anasema, wahum jundun min junudillah, malaika ni jeshi katika majeshi wa Allah tabaraka taala. Bal hum a'zamu jundillahi taala, bali ndiyo jeshi hatari, jeshi kubwa la Allah. Qadiruna ala tamathuli biamthali alashya, wana uwezo wa kujigeuza vitu tofauti. Watashakkuli biashkali jismaniya, wana uwezo wa kujibadili shakli za mwili. Hasbama taktadhiha alhalatu allati yadhanu biha Allah taala, kutokamana na gisi hali inavyowaruhusu, inavyoomba Allah anapowaruhusu. Wahum yataharakun, ni viumbe wanatikisika, yani wana harakati, yani sio kutikisika, mtu ukisikia kutikisika, wana harakati. Wayasaduna wayanzilun, ni viumbe Wana uwezo wa kupanda na kushuka, wanapanda na wanashuka. Wayuminuna bi anna almalaikata alkirama kathirun, Ahlusunna wal Jamaa wanaamini kwamba malaika wakarimu ni wengi. La ya'lamu adadahum wala yuhsihim illa Allahu azza wa jalla. Qala Allahu tabaraka wa taala, hana uwezo wa kujua hesabu yao wala kuwahesabu isipokuwa Allah mwenyewe. Allah anasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar, majeshi wa Mola wako hawajui isipokuwa yeye, na huyo si isipokuwa ukumbusho kwa wanadamu. Suratu Al-Mudaththir aya 31. Walmalaikatu ibadun muqarrabuna min Allahi ta'ala wa mukarramun, malaika ni waja wako karibu na Allah, Allah ni wakirimu. La yusafuna bidhukura wala al-unutha, la ilaha illa Allah, hawasifiwi kama ni wanaume kama ni wanawake. Malaika haifai wasifie ni wanaume au ni wanawake. Why? Mtu wa logic unalielewa hilo? Haulielewi. Lakini wama dhalika ala Allahi biaziz, mbona kwa Allah ni mepesi hayo. Wala yatanakahuna wala yatanasaluna, huwa hawaowi, huwa hawazaani. La yakuluna wala yashrabuna, huwa hawali, huwa hawanywi. Walipokuja kwa Ibrahimu nabii aliona ni wageni eh? Faragha ila ahlihi fajaa biijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun, akakimbilia familia yake nyumbani uwani, akawaletea kondoo imechomwa mashuizi, akawakurubishia hawani, akaogopa wageni hawa. Imamu Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anamsifia Ibrahim, anasema alikuwaga hali peke yake, kila siku alikuwa anakula na wageni, na kama hapati wageni, ukiweka meza yako hapo, mke akiweka meza, anaenda barabarani kutafuta mtu mwenye atakuja kuchangia naye. Lakini sisi tunawakimbia watu ambao watachangia na sisi, hatutaki kula na watu, tunafunga milango yetu, tunawakwepa watu, tunabana pesa, tunarimbikiza kwenye akaunti. Kwenye Suratu Hud Allah aliposema walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salamun qala salam fama labith an jaa bi'ijlin hanif falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. Walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, Allah anasema vijumbe wetu walimjia Ibrahim kumpa bishara. Qalu salama, wakaingia ndani kwake wakaambia salamu alaykum. Hii ni sunna, ukienda kumtembelea mtu salimia. Qala salam, naye akawajibu akaambia salamu. Hakuchelewa, huyu ameshaharakia kwenda kuleta chakula. Unaona watu wema katika sunna, mtu akija kutembelea, leta kama chakula kija kuwa tayari, leta kitoweo, leta chakula kidogo kidogo kama tende, baklawa, halawa, chai, maji, ili aanze, yani tumbo lianze kujiandaa. Ile ada yetu ya Uswahilini, mtu akifika, usilipe tende ukaharibisha apeti.
Usinipe chai, unataka nisili? Anangoja chakula kija pakie. Kiafya sio njema na kisuna sivyo ilivyo. Ibrahim akawaletea ijlin samin. Allah anasema ijlin samin, yani kondoo, mbuzi iliyonenepa. Na hii ni dalili ya mtu kupenda wageni, unaletea kile chakula ambacho si cha kawaida. Alipoona falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum, alipoona mikono yao haifiki, mikono haifiki kwenye chakula, alifika na anashangaa, jamani, anatoka wapi? Akaingiwa na uoga, wakaambia usiogopi, sisi ni vijumbe wa Allah, hatukutumwa kwako kwa Lut, tumekuja tu kupitia kutembelea. Vipi tutaenda kumtembelea Lut tusimpitie kiongozi wake? Unaona malaika jinsi wanatufundisha adabu. Mathalan wewe unaingia kwenye kijiji pako shehe, unatoka bila kumpitia, si katika adabu. Kampitia Ibrahim. Wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha biishaq, mke wake alikuwa amesimama. Ibn Kathir au Qurtubi anasema kusimama hapa alikuwa anafanyia khidma, anaingia mafigani, anaingia jikoni, anawaletea chakula. Ibrahimu amekaa na wageni wako wanaongea, yeye anaingia jikoni anawaletea, analeta pale barazani, sio kama zile ada za Kiarabu, anaweka nje, anagonga mlango, njoo mchukue. Anaenda yeye, alivaa mijistiri, mke ndio anawafanyia hijma, mke ndio anawapangia meza. Ndivyo jinsi Ibn Kathir na Qurtubi walivyosema. Sawa, qaima fadhahikat fabasharnaha biishaq, wakambashiria utazana wewe mama, japokuwa ushazeeka na mume wako ashakuwa mzee kikongwe, utazaa. Qalat aalidu wa ana ajuz, aje nitazaa nimeshakuwa ajuz mzee. Wa hadha ba'li sheikha, tazameni sasa mume wangu ndo ameshakuwa mzee wa maajabu, kwa sababu mwanaume anakuwa mkubwa mara nyingi kuliko mke wake. Hadha, akasema hili ni jambo la maajabu sana. Wakaambia ataajabina min amri llah, wewe amri ya Allah unatumia logic. Ndio anamwambia Allah anasema, kisha wewe unatumia akili. Ataajabina min amri llah, unatumia akili kwenye wahi. Hapana, usisubutu hata siku moja kutumia akili kwenye wahi kisha ukarudisha wahi. Ukitumia akili kwenye wahi ili ufahamu wahi zaidi, sawa, vizuri, sawa, uzingatie vizuri, sawa, lakini kutumia akili unafikia kuacha wahi, hiyo haifai. Ndo alichotaka kufanya hapa Sara mke wa Ibrahim. Malaika akamkaripia akasema, hadha qalat aalidu wa ana ajuzu wa hadha ba'li sheikha inna hadha la shay'un ajib, ni ajabu. Qalu atajabina min amri llah, unataka kuona ajabu kwenye mambo ya Allah. Allah akifanya kitu usione ajabu. Hata mzee Zakaria na yeye ilikuwa hivyo hivyo. Mzee Zakaria ameshangaa pale penye Allah kwenye suratu Ali Imran atusimulia habari zake, hata kwenye suratu Maryam atusimulia habari zake, akamwambia tamruzuku Yahya lam naj'al min qablihi samia, hakuna aliyewahi kuitwa hivyo kabla yake. Akasema aje mzee Zakaria akasema aje nitazaa. Waqad balaghtu min alkibari itiya, nimeshakuwa na umri mrefu umejongea. Na juu kwa sura tu Maryam Allah akasema washtaala rasu shayba, kichwa changu kimesha waka, mvi zilikuwa zimejaa, mzee kabisa kikongwe. Akili haikubali, lojiki haikubali, mzee kikongwe atazaje?
Qala kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin waqad khalaqtuka min qabl wa lam taku shay'a. Hiyo ndio kisa anavyosema Allah. Allah akisema acha kuleta mambo ya akili bali. Allah akisema wewe kubali tu. Wewe mwenyewe si tumekuumba. Ulikuwa kitu. Mzee kuzaa na kuumba kitu kilikuwa hakipo, cha kigumu. Kuumba kitu ambacho kilikuwa hakipo. Na Maryam naye ameshangaa. Anna yakunu li walad walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Inakuwa vipi mimi nizae sijaguswa na mwanaume wala siko malaya? Qala kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin. Kaambiliwa ndivyo jinsi alivyosema Allah. Ya Allah akishasema hakuna mambo tena ya lojiki, ni wewe kukubali tu. Ajib amru haula alladhina yarudduna alwahyayn liuqulihim alqasira. Ni ajabu sana kwa hawa jamaa wanaorejesha wahi miwili, Qur'an na Sunna, kwa kupitia akili zao pungufu. Hadahumullah, Allah waongoze. Wala yamalluna ibadat Allahi ta'ala wala yafturuna anha wala yat'abuni. Malaika huwa hawachoki, hawana sifa ya kuchoka wanapomwabudu Allah, wala hawataabiki. Allah wasifia hivyo kwenye Suratul Anbiya, la yafturun. Allah akasema la yafturun kwenye Suratul Anbiya, sheikh, la yafturun maana hawachoki, wanaabudu Allah hawachoki. Wayatasifuna bilhusni, wesikia tu malaika kuanzia alipoumbwa mpaka siku ya Kiyama yuko na sujudu. Wewe subutu kusujudu dakika 30, usikie jinsi mgongo utakavyotaka kupasuka. Kuanzia alipoumbwa mpaka siku ya Kiyama yuko na rukuu. Watizame watu wanavyorukuu kwenye sala za usiku, jinsi wanapopiga fujo. Kuanzia alipoumbwa mpaka siku ya Kiyama yuko na simama. Eti wewe hutaki kumwabudu Allah. Allah hana shida ya ibada yako ndugu. Ukimwabudu Allah ni manufaa ya nafsi yako. Allahu as-Samad, anakusudiwa yeye, anahitajiwa yeye, hamuhitaji mtu wala kiumbe. Wayatasifuna bilhusni, malaika wanasifiwa kwa uzuri, ni wazuri. Waljamali, wanapendeza shehe. Na ndio maana wakijigeuza mwili wa binadamu huwa wanajigeuza kwa mwili wa mtu mzuri. Jibril alipoingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko na masahaba wake kwenye darsa. Umar radhiallahu anhu anamsifia, anasema akaingia mtu shadidu bayadi thiyab, nguo zake nyeupe sana, shadidu sha'ri ras, nywele zake nyeusi sana. Shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Abbad al-Badri anakwambia Waarabu katika alama ya uzuri ni nywele kuwa nyeusi sana, nguo zake nyeupe, nywele zake nyeusi, la yura alaihi atharu safar, hamna alama ya safari anayo, wala yaarifuna minna ahad, hakuna anayemjua miongoni mwetu. Alikuwa ni mzuri shekhe, wakamtolea macho, wakampa masikio, kwa sababu mzuri anapozungumza masikio yanaelekea kwake mara nyingi. Ndio maana vijuvi wa Allah wanakuwa wazuri, binadamu na majini, afwan, binadamu na malaika.
Jibril alayhi salam alikuwa anakuja mara nyingi kwa sura ya Dihya al-Kalbi. Sheikh wetu Abdul Muhsin Abbad al-Badri hafidhahullah wa ra'ah anatufasiria, anatuambia sababu mbili. Sababu ya kwanza, kwa sababu huyu Dihya al-Kalbi alikuwa ni mzuri katika maswahaba wazuri, anasabilika. Na sababu ya pili ni kwa sababu alikuwa ni mbedui, haishi pale Madina, yuko nje ya Madina. Kwa hiyo Jibril anapokuja watu wanafanya tu kama ni yeye, ni Dihya akaingia. Lakini ingekuwa ni mwenye anaishi pale pale Madina, wangekuwa wanakuta watu na wewe si ngoja, si nimekuona hapa nyuma, wangechanganya watu. Wanaingia watu wawili msikitini wafanana, hao ni ungechanganya watu. Sasa akawa anakuja kwa sura ya huyo, kwa sababu yeye haishi pale Madina, watu wakimuona tu wanajua ni yeye. Ndio maana siku moja alikuwa kwa Ummu Salama, Jibril alipotoka, Mtume akamuuliza sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama, huyu ni nani? Ummu Salama akasema si Dihya al-Kalbi. Akamwambia hapana, ni Jibril. Ummu Salama akashtuka. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili za kuja kwa sura ya Dihya al-Kalbi. Wal haya, wanasifika kwamba wako na haya pia. Wanidham, na wanasifika ni watu wako na mpangilio, wana mpangilio. Wal a'mali rashida, na wana vitendo ambavyo vinaelekea sawasawa. Wasifati alhamida, na wana sifa njema zenye kusifika. Hao ni malaika. Walmalaikatu, nimewasahau malaika wawili katika kuwataja wale malaika. Tulikuwa tumetaja wangapi? 12. Kuna wale wengine Haruta na Maruta, 14 hao. Kwa hiyo hao ni katika majina ya malaika. Mtu akiwaandika akawa nao kwenye daftari lake malaika 14 au 15. Mara nyingi ukiwauliza watu wakwambie majina ya malaika, akizidisha watano huyo amejitahidi. Lakini kwa hii darasa la leo kama utakuwa umeandika unaweza ukafika hata kwa 15. Walmalaikatu yakhshawna Allah ta'ala wa yakhafuna, malaika huwa wanamwogopa Allah na wanamnyenyekea. Wayusabbihunahu laylan wa nahara, wanamsabihi Allah usiku na mchana, msabihi Allah usiku na mchana. Wayatufuna bilbaiti alma'muri alladhi huwa fi samai sabia, huwa wanatufu kwenye Baitul Ma'mur, ile nyumba ambayo iko mbingu ya saba. Wakiingia 70,000, walioingia wataingia tena na hawatoki, wengi kuanzia hiyo miaka mpaka leo. Wayuminuna bi anna almalaikata yakhtalifuna anil bashar. Ahlusunna wal Jamaa wanaamini kwamba malaika wako tofauti na viumbe, biannahum jubilu ala taa wa adami lisyan, malaika wameumbwa kumtii Allah, huwa hawamuasi, ndo maumbile yao, wala usijifananishe na wao. Khalaqahumullahu liibadatihi wa tanfidhi awamirihi, Allah aliwaumba kwa kumwabudu na kwa kutii amri zake. Wote wataki kumtii Allah, ana waja wake huwa hawamuasi. Qala Allahu ta'ala anhum, Allah anawasifia anasema, waqalu ittakhadha arrahman waladan subhanahu, waqalu ittakhadha arrahman waladan subhanahu, na wakasema Allah alijifanyia mtoto, utakasifu ni kwake. Bal ibadun mukramun, sio watoto zake, ni waja na wakirimu, waja waliokirimiwa. La yasbiqunahu bilqaul, hawamtangulii kwa kauli. Wahum biamrihi yamalun, kwa amri zake wanatenda.
Ya'lamu ma baina aydihim wama khalfahum, ya'lamu ma baina aydihim, wanafanya yaliyoko mbele yao na yaliyoko nyuma yao. Wanafanya ambayo wanaamrishwa kwa sasa na watakayoamrishwa baadaye pia watayafanya. Wala yashfauna illa liman irtada, hawatamsaidia na kumponya yoyote isipokuwa yule ambaye Allah amemridhia. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, na wao kwa kumwogopa Allah wananyenyekea kwa hilo. Wayuminuna bi anna almalaikata la ya'lamuna alghaiba illa ma 'allamahu Allahu jalla wa ala, wanaamini kwamba malaika hawajui, watu wa sunna wanaamini kama malaika hawajui elimu iliyojificha isipokuwa ile ambayo Allah atawafundisha. Qala ta'ala, Allah anasema qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, walimjibu Allah kwenye sura Al-Baqara kwenye kisa cha Adam, hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha, innaka antal alimul hakim, wewe ndio mwenye elimu mwenye hikma. Walmalaikatu la yadkhuluna baitan fihi timthal, malaika huwa hawaingii nyumba iko na sanamu. Nyumba iko na sanamu hawaingii. Ikiwa ni kijiwe cha watoto wanaingia, ikiwa kina tatizo. Wala sura, wala nyumba iko na picha, hasa kama picha umetundika eti, lakini ikiwa ni picha ya TV, simu, kioo, hiyo iingii kwenye hukumu. Wala kalbun, wala nyumba, wala mbwa, haingii nyumba iko na mbwa. Inavyodhihirika, wallahu aalam, zile mbwa zinazoruhusiwa kufuga wanaingia, kama ile mbwa Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man iqtana kalban ghaira kalbi mashia au kalbi zar'in au kalbi saydin naqasa min ajrihi kulla yawmin qirat, au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayekuwa na mbwa kwake, atakayefuga mbwa ambayo sio mbwa ya kuchunga minyama au mbwa ya kuchunga shamba au mbwa ya kuwinda, anapunguziwa kwenye ujira wake kila siku kiwango cha qirat. Sheikh wetu Sheikh Abdullah alisema ni kiwango cha pesa, yani kingorongoro cha pesa. Kwa hiyo ni jambo, mtu akiona hizo mbwa kama hizo zinazoruhusiwa tatu, inaonekana wanaingia, wallahu aalam. Wala yusahibuna rufqatan fiha jaras, malaika huwa hawaingii kwenye msafara una kengele. Mkiwa kwenye msafara wenu msimu mnaweka kengele, na kwenye simu zenu msiweke soneri za kengele. Malaika hawaingii katika misafara kama hiyo, na kengele zikipiga kwenu kwa simu yako hiyo, soneri yako hiyo, au alarmu yako hiyo, unakimbiza malaika. Wayataadhauna bima yataadha minhu banu adam, huwa wanaudhika yale ambayo wanayaudhi binadamu. Mtu unakaa unakuwa mchafu, unakaa unanuka, unawakimbiza malaika. Sheikh, kuwa msafi, oga, kula perfume, hapana kunukanuka makwapa, sijui hauswaki na kadhalika. Hivyo vinawakimbiza malaika. Ndio inabidi mtu ishi na malaika, na kinyume chake wakikimbia malaika wanakuja mashaitani na majini. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la tadkhulu almalaika baitan fihi kalb wala sura. Mtume anasema malaika waingii nyumba pako mbwa wala picha. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema la tashabu almalaikatu rufqatan fiha kalbun wala jarasun, malaika hawashinikizi msafara ambao una mbwa au una kengele. Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna almalaikata alkiram qad hajabahum Allahu ta'ala anna fala narahum fi suwarihim allati khuliqu alayha. Ahlu sunna wal jamaa wanakubali kwamba na wanaamini malaika watukufu Allah Amewaziwia, hatuwezi kuwaona kwa maumbile yao walioumbwa kwayo. Tunaweza kumuona akijifananisha na kiumbe mwingine, tunaweza kumuona, lakini maumbile yao hapana. Walakin kashafahum li ba'dhi ibadihi, lakini Allah aliwahi kuwafichulia baadhi ya waja wake, kama raa nabii sallallahu alayhi wasallam Jibrila ala suratihi allati khalaqahu Allahu alayha marratayn, kama jinsi mtume aliwahi kumuona Jibril kwenye sura yake aliyoumbwa mara pili. Qala taala, Allah anasema walaqad raahu nazlatan ukhra, walaqad raahu nazlatan ukhra, alimuona mara nyingine inda sidratil muntaha, huko kwenye sidratil muntaha. Hii mara ya pili ameona mbinguni, na mara ya kwanza kamuona duniani. Waqala wama sahibukum bimajnun, huyo mwenzenu si mwenda wazimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtia dosari wa Quraish, kani mwenda wazimu. Allah akawapiga rad, akawakosoa, akaambia si mwenda wazimu. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, alimuona yani Jibril kwenye anga waziwazi. Wa ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna al malaikata asnafun kathira. Ahlu sunna wal jamaa wanaamini kama malaika wako sampuli tofauti. Minhum almuwakkaluna bihamli al-arsh, kuna ambao wamewakilishwa kubeba arsh. Wa minhum almuwakkaluna bilwahi, kuna ambao wamewakilisha kufikisha wahi. Wa minhum almuwakkaluna biljibal, kuna ambao wamewakilishwa kwenye milima. Wa minhum khazanatul janna wa khazanatul nar, kuna walinzi wa pepo, walinzi wa moto. Wa minhum almuwakkaluna bihifdhi a'mali alibadi min khairin wa shar, wako ambao wamewakilishwa kuhifadhi amali za waja za kheri na shar, wanazihifadhi, wanaandika. Wa minhum almuwakkaluna biqabdi arwahi almu'minin, wako ambao wamewakilishwa yani kuchukua roho za waumini. Wa minhum almuwakkaluna biqabdi arwahi alkafirin, wako ambao waliwakilishwa kuchukua roho za makafiri. Wa minhum almuwakkaluna bisuali alabdi fi alqabr, wako ambao wamewakilishwa kuwauliza waja kaburini mwao. Wa minhum man yastaghfiruna lilmu'minin, wako ambao wanaombea msamaha waumini. Wayusalluna alaihim, wanawaombea dua. Wayuhayyunahum, na wanawasallim na wanaombea maisha. Wa minhum man yashhaduna majalis alilm, wako malaika ambao wanashuhudia vikao vya elimu, wanakaa wenyewe na wanawatazama na kuwapa baraka waliokaa katika vikao hivyo. Allah tujalie tuwe na malaika katika kikao chetu hichi. Wa halakati dhikr, kuna wenye wanakaa kwenye vikao vya utaji wa Allah, fa yahufunahum biajnihatihim, wanawafunika kwa mbawa zao, lakini si hatuzioni. Wa minhum man huwa qarinun lilinsani la yufariqu, pako malaika anakuwa pamoja na mwanadamu hamtoki nyuma, hata ukiwa ndani ukavua nguo pamoja nawe. Wa minhum man, wale wanasemaga acha nivue nguo nifanye maasi, malaika wanakuwa hawapo, kuna wenye hawakuacha. Wa minhum man yad'u al-ibad ila fi'li al-khairi fi kulli yawm, kuna wale ambao wanawaita watu kufanya jambo la kheri kila siku. Wa minhum man yu'minu ala du'a, wa minhum man yu'minu ala du'a al-mu'minin, kuna wenyewe wanaitika dua unapoomba dua zako. Wa bidhalika yakunu du'a aqrabu ila al-ijaba, dua yako inafika na kuwa karibu sana kuitikiwa na Allah. Wa minhum almuwakkaluna bihimayati salihin, kuna ambao wamewakilishwa kuwalinda wema, wa tafriji kurabihim, na kuwaondolea mitihani yao. Wa minhum man yashhaduna janaiza salihin, kuna ambao wanahudhuria jeneza za watu wema. Wayuqatiluna maa almu'minin, kuna ambao wanaingia vitani wanapambana pamoja na waumini kuwasaidia. Wayuthabitunahum fi jihadihim maa a'dai llahi ta'ala, wakiwathibitisha kwenye jihadi zao dhidi ya maadui ya Allah. Minhum almuwakkaluna bilani alkuffar, kuna ambao waliwakilishwa kuwalani makafiri, wa inzali aladhabi alaihim, na kuwashushia adhabu. Wa minhum almuwakkaluna bihimayati Makkah wal Madina an-nabawiyya min dukhuli dajjal, kuna ambao wamewakilishwa kuilinda Makka na Madina Dajjal asiingii. Wa minhum man yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa ala almu'minin, wako ambao wanamsalia mtume na waumini, wayad'una lahum, wanaombea dua, yastaghfiruna lahum, wanaombea msamaha. Wa minhum man yuballighuna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an ummatihi salam, wako ambao wanamfikishia mtume sallallahu alaihi wasallam salamu kutoka kwa umati wao. Unapomsomea mtume, unapomsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko usiku wa Ijumaa leo, ni usiku ambao mtume alihamasisha sana kumsalia, akasema atamsalia sala moja anasaliwa mara 10, na mtu akithirisha kumsalia mtume usiku wa Ijumaa, ndio huyu usiku na mchana wake wa kesho, malaika wanamfikishia hizo salamu zako hizo sala zako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako wale malaika ambao wenye kazi yao ni kutimiza makadara yafike, makadara mazuri ambayo umeandaliwa, jinsi inavyoonekana hutayafikia, wanakusukuma kwayo. Makadara mabaya ambayo umepangiwa, jinsi inavyoonekana utayakosa, wanakusukuma kwao. Hao wote malaika wapo, na Allah tabaraka wa taala anawasifu kwenye suratu Ar-Ra'd, lahu mu'aqibatun min baini aydihim wa min khalfihim yahfadhunahu min amrillah. Nyinyi mko na malaika wako mbele yenu na nyuma yenu, wanakuhifadhi kwa amri ya Allah, yaani wanakuhifadhi kwenye makadara. Allah alikupangia mfano hapo utatoka leo uko njiani utapata pesa, kisha wewe umelala umekawia usingizi, unataka kupitiliza hiyo ahadi, ghafla tu unasikia hata kuweka alarm, unashtuka tu umeamka bila taarifa yoyote. Leo niamka ajabu. Unatoka unaenda kwenye misheni yako, unapata pesa, makadara ambayo Allah amekupangia, unapata jambo lako lenye mtaka huko Allah amekupangia. Hao ni malaika. Na kuna yule mtu bana alipangiwa makadara bana, pale kwa ile barabara utapita gari itakugonga, hata kupita ile barabara, sasa niache kupita. Malaika amesukuma pita huko, unapita kule kule unakufa, makadara yanakutokea. Sasa la leo tuishie hapo, tuachie mlango maswali madogo. Karibuni. Imrani upo? Imrani yupo?
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wayakum wayakum.
Acha tumpe kwanza Mamgwago hapa, naona kuna message sizioni vizuri, awe kwanza anasoma inshallah.
Naam, naam.
Jazakallahu heri Ustaz Imrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yaki. Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh, kwema hapo nyumbani?
Kwema, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Jazakallahu heri kwa darsa lizuri. Allah azidi kuwahifadhi.
Waiyaki waiyaki. Amin amin, sote.
Amin ya Rabbi. Naam Sheikh, swali langu maswali yangu ni mawili. Nilikuwa naulizia hivi Malaika Jibril alayhi salam ndo aliyeleta ujumbe kwa mitume wote waliotajwa ndani ya Qur'ani na wenye hawakutajwa. Na swali la pili ni yeye huyo huyo ndo alimpelekea habari njema mama yetu Mariam alayhi salam, habari njema ya Isa alayhi salam. Barakallahu fikum.
Waiyaki waiyaki. Naam, ninavyokumbuka ni yeye ndo alimpelekea habari njema mama yetu au Maryam alayhi salam. Maryam alayhi salam. Kwa mama yetu sio katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi dhaifu isemayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi atamuoa Maryam na Asia na dada yake na Musa Ummu Kulthum. Hiyo ni dhaifu. Hiyo sahihi. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا، يقول جبريل، فتمثل لها بشرا سويا. Akawa Amejigeuza mwanadamu aliyokamilika, aliyokaza, kijana mbichi mzuri, basharan sawa. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Maryam anaona kijana mbichi mzuri, amependeza, amejaa, amekaza, yani kwake wao wawili. Akaambia najikinga na Allah zidi yako ikiwa uko mcha Mungu, toka. Qala inni rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, akamwambia mimi ni kijumbe kutoka Mola wako na kuja kukupa mtoto aliyetakasika. Qalat anna yakunu li, Maryam akamwambia Jibril, vipi nitakuwa na mtoto? Walam yamsasni bashar, sijaguswa na mwanaume, walam aku baghiya, na siko malaya. Qala kadhalika, qala kadhaliki, qala rabbuki huwa alayya hayyin, kaambiliwa ndivyo jinsi alivyosema Mola wako. Kwa kibora lepesi hilo. Walinajalahu ayatan linnas, tutamjalia mtoto huyo ni aya kwa watu. Inavyodhihirika, wallahu aalam, itakuwa ni Jibril. Naam, Jibril, kwa sababu Allah ameita ruhana Jibril. Ama Jibril alikuwa anawapa malaika wote wahi. Allah tabaraka wataala anasema kwenye Qur'ani, Allahu yastafi min almalaikati rusula wa min annas, katika Suratul Hajj. Allah kachagua kwenye malaika vijumbe, sio kijumbe mmoja, vijumbe, na watu kachagua vijumbe wengi, mitume. Na bila shaka Allah anasema kwenye Qur'ani aya nyingine katika Suratu Ghafir, laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Tuma mitume wengi, kuna ambao tumekuambia habari zao na wengine hatukuambia habari zao. Kwa hiyo malaika ni wengi, mitume ni wengi. Kusema kama Jibril ndio alikuwa anawaletea wote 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 hao wengi ambao hatuwajui na tunawajua, la a'lam, sijui. Wallahu a'lam.
Naam Shekhe, naona na ustaz wetu Kibaju yuko hapa anakaribishwa inshallah.
Naam.
Salamu alaykum.
Alayka salam ustadhuna alhabib Kibaju, weka simu yako vizuri, sauti inakatika.
Namshe, swali langu la kwanza ni kuhusu, unanisikia vizuri?
Naam, hivi tumsikia vizuri sana alhamdulillah.
Kwa masala yetu ya au ja nani hujapangilia
Kuhusu nini?
safa.
Ah, subhanallah, nimesahau ile masala. Asante kwa kunikumbusha. Asante kwa kunikumbusha. Nilikuwa nishayatazama lakini yalikuwa naomba muraja. Hivyo nimekumbusha, nadhani kwa kesho inshallah. Barakallahu fik, Allah kubariki na kujalia uingie kesho kwenye darasa zetu za kesho na darasa letu la Tanbih Ghafilin tunaweza tukayatibu inshallah.
Na masala ile masala ya kuhusu nani hii kuhusu kwamba dunia iko na milango, yani kusema mtu upande mbinguni kuna siku fulani mpaka uzipitie na zenyewe na inabidi je insha Allah, au kama yapo tayari unaweza ukatupa faida.
Haya masala ya mbinguni pako milango, naam, ipo milango, limethibiti hilo kwenye hadithi ya Isra na Miraj, kama mbinguni pako milango. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, naam, alikuwa anapisha hodi mlangoni kwenye mbingu kwanza ya kwanza alipisha hodi, wakamfungulia na aliyemfungulia ni malaika. Hadithi sahihi katika Sahih Bukhari, lakini kumtaja jina ndio zimekuja hadithi dhaifu. Kwa hiyo milango ipo mbinguni. Sema tu masala ambayo kuna ulama wa leo wamekariri, hasa hasa ulama waliosomea masala haya ya science na masala yani waliobobea kwenye kizungu, ulama wa dini ambao walibobea kwenye kizungu, mambo ya jiografia, wanasema milango iko misaba, kisha wao wakafika wanailenga na wakatoa hoja zao, wakasema milango ya kwenda mbinguni misaba tu, hakuna zaidi ya hapo. Kisha wakastadili na kauli ya Allah katika suratu Al-Mu'minun, wakastadili na kauli ya Allah kwenye suratu Al-Mu'minun, eti Allah tabaraka wa taala anasema walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqa, tumeumba juu yenu njia saba.
Khalaq.
Wakastadili na hiyo dalili. Kisha wako na dalili nyingine ya kiwahi, wao wamechukua ufahamu wao kwayo, wakasema kwa nini Mtume swalla salam alipopanda mbinguni Isra na Miraj hakupandia pale pale Maka? Kwa nini? Kwa nini hakutoka Maka akapanda mpaka mbinguni? Kwa nini mpaka aende Palestina? Kisha Palestina penyewe kwenye kauli katika akwali hakufanya lolote isipokuwa kupanda. Palestina hakufanya lolote isipokuwa kupanda. Alipofika mbinguni, alipopewa sala tano, aliporudi ndo akawasalisha mitume pale pale Palestina. Ingelikuwa aliwasalisha kabla ya kupanda, hapo mtu angesema labda ameenda kuwasalisha kule. Na kwa nini siwasalishi Maka? Kwa sababu wengi mitume wale aliwasalisha walipita kule, walikuwa ni watu wa Palestina, wa Israeli, na waliishi kule wengi wao, ndio kaenda kuwasalisha. Lakini sasa zipo dalili zinasema hakuwasalisha kabla ya kupanda, aliwasalisha baada ya kupanda. Kwa hiyo inaonekana sasa kupita kwake Palestina ni kupita tu kwa sababu ya kutafuta njia. Maka hakuna mlango wa kuingia mbinguni, bali mlango upo Palestina. Ukipanda kinyume na huu mlango haufiki. Kisha wakaendelea wanasema mlango wa pili upo Argentina. Ushahidi wao lakini ni wa kileoleo, sio wa kitabu. Wanasema tazamini wa Marekani wanapotaka kurusha Apollo hawawezi kurusha Apollo kwenye anga lao abadan, ni lazima walipe pesa na gharama ya kusafirisha ile swarukh ile Apollo kuitoa Marekani, wataiweka kwenye baton na kuilipia na kulipa mafuta na kadhalika na kuchukua watumishi na kwenda huku, gharama nyingi sana, waenda kuirushia Argentina. Tena hapo Argentina pia wanaomba, wanatoa pesa ili kuingiza na anga, sijui kutoa kulipia ile anga. Na wakasema milango nyingine misaba, milango ya kubakia mitano, tushataja miwili, wakasema milango ya kubakia mitano kwenye nchi kadhaa kadhaa. Ndio masala jinsi yalivyo, lakini kwa milango mbinguni ipo, lakini kujua milango ni mingapi na iko wapi, hilo ndo sheria haijalisema. Hawa jamaa wakilikariri, hii ni kaida muhimu sana katika masala ya kukariri mambo ya kimaumbile au ya jinsi ya viumbe. Chukua masala muhimu. Watu wa kizungu wakikariri jambo ambalo uwinje wa Qur'ani inalisapoti liseme sio vibaya, na pia wakikariri kitu ambacho uwinje wa Qur'ani unapinga, uwinje wa Qur'ani unapinga, sio vibaya uliseme, wala usiwabishi. Ama wakikariri jambo ambalo yako mambo matatu. Jambo la kwanza, kaida tatu, wakikariri jambo ambalo sheria inalisapoti sawa, izungumze. Wakikariri jambo ambalo uwinje wa dini unalikataa, usiwapinge. Tatu, wakikariri jambo ambalo uwazi wa sheria unapinga, tunawapinga.
Haya ndio mfano hivi vitu vitatu. Mfano wa kitu cha kwanza, wanakariri jambo ambalo sheria inalikariri, hapo na sisi tunalikariri na tunalikubali, wala mushkila, hakuna tatizo lolote. Wanasema kwamba dunia iko mviringo na sheria imesapoti hilo. Ibn Abbas radhiallahu anhu amesikika akisema hilo neno kabla ya huyu wakati wetu wa kuja kutuchapia ulimwengu kwenye karte yote, wanatuchapia kwenye mviringo. Ibn Abbas ameshasema. Kwa hiyo tunawakubalia sawa, ulimwengu kwa mviringo, kwa sababu sheria imekubali. Kaida ya pili, pako mifano mingi lakini natoa mmoja mmoja. Kaida ya pili, wakikariri kitu ambacho uwinje wa Qur'ani au uwinje wa wahi hauko pamoja nao, lakini sio uhakika sana kama wanapingana na sheria, tunawachia hivyo watu katai. Mathalan, wanakariri kwamba jua ni kubwa kuliko dunia, nyota ni kubwa kuliko dunia, tunakubalia, ingawa uwinje wa Qur'ani unaonyesha sivyo, hatuwabishi waseme. Kuna hadithi si sahihi zinasema kwamba baina ya ardhi na mbinguni kuna mwendo wa miaka 500. Wenyewe wanakataa, wanasema ni mwendo miaka mingi sana, sio 500. Kwa sababu hii hadithi ni dhaifu, tunakubalia. Wao wanakariri kwamba mvua inatoka duniani ndio inapanda, tunanyamaza, hatuwapingi. Wanakariri kama ruka kwenye mwezi, tunanyamaza, hatuwapingi. Sawa eh? Lakini pako yale mambo ambayo wao wanakariri kinyume na dini, hapako hata masala ya kuhusu ardhi kutembea, tunaacha hivyo hivyo. Na masala kuna khilaf baina ulama, kuna wanasema kwamba haitikisiki, lakini haitembei, lakini ni wingi wa Qur'an. Hatuwezi kuwa wakali kwa kuwapinga, tunawasikiza hivyo hivyo, tunawaacha, wala hatuwapigi rad wala hatuwakosei, hatuwakosoi kuambia kwamba wanapingana, wanatanguliza akili mbele ya dalili, hatuambie hivyo. Sasa masala ya kidunia hayo sheria kuu haikuyachakachua sana. Kuna ile masala ya kuhusu, je, Allah anasema aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo siku sita. Wao wanakariri kwamba siku sita ni zile siku sita za Allah, wa inna yawman inda rabbika kalfi sanatin mimma ta'udun. Kwa hiyo Allah aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo kwa siku sita, wanafasiri kama miaka 6,000, kwa sababu mwaka mmoja kwa Allah, siku moja kwa Allah ni miaka 6,000. Lakini hili tunawapinga na tunawakatalia kwa sababu naam, liko na khilafu kweli kuanzia kwa masalafu, lakini Allah amesema aje, wama masana min lughub, hatukushikwa na uchovu. Ingekuwa ni miaka 6,000 Allah angesema hiyo. Yani Allah anataka kuonyesha ukubwa wake wa kuumba hivi vitu vizito kwa siku ndogo, kisha hakuchoka. Wayahudi walikuwa walimtia dosari amechoka, Allah akawapiga rad, akawajibu wama masana min lughub, hatukuchoka. Kwa hiyo hizo ni kaida muhimu ambazo nimeziona kwa ulamaa katika haya masala ya watu wakikariri masala ya kidunia, tuwe makini nazo sana. Wakikariri kuhusu mambo ya kisheria kama kisi wanataka zile alama za kiyama, wanataleta tawilati zao, hapo watu wakubali. Wallahu a'lam, wallahu ajua.
Naam, nasikia hoja za wenye wanasema kwamba kuna milango na wanasema hizo sehemu hoja zao kana kwamba ziko na nguvu kiasi fulani, japo ndio hivyo tena, kwa sababu jinsi wanasema Mtume ametoka Maka akaenda kupandia Palestina na kisa Marekani wanafanya, kuna nguvu kiasi fulani ukitizama kwa upande mwingine, lakini Allahu a'lam
Allah
kuhusu hilo.
naam, naam, naam. Allahu a'lam kabisa katika haya masala ya hiyo point utakutana masala ya maumbile na ni kuumba. Hawa jamaa ndio wanajua sana. Wote sasa washatengeneza ndege, wanaruka hewani, wanaruka angani, wanakwenda. Haya masala yao, haya masala kabisa wanajua sana. Kwa hiyo unapoyakariri mambo ambayo akili zetu hazifikiri, tunasema Allahu aalam, hiyo ndio sahihi.
Swala la pili ni kuhusu mambo ya kuvunja pesa. Kuna mtu anakutana anataka avunje dala yake, lakini anaona dala kwa hivi sasa iko kwenye toa kadhaa yani. Sasa anasubiria, anaweka, anasubiria siku itapanda ndo aende akavunjisha ajili apate hela nyingi. Na katika sheria tunajua Mtume amesema tutakapobadilishana yani kitu kwa kitu vya kufanana tusizidishiane. Unaona? Sasa vipi hapa, hii ni pesa kwa pesa. Mimi napeleka dala, huyo ananipa labda marundi au makongomani, lakini ananipa za zaidi. Mimi nampa mfano dala 100, yeye ananipa 500,000 na zaidi. Kwa hiyo vipi hii masala? Huyu mwenye kuweka hizi pesa anasubiria mpaka dala ipande ndio aende akavunjishe apate nyingi, na sisi ambao tunavunjiana tunapeana pesa kwa pesa, lakini tunazidishiana. Vipi hapa? Haiwezi kuingia katika riba au haramu.
Pako masala mawili hapo. Masala ya kurimbikiza pesa zako ili ziwe nyingi uende kuchukua mpunga mnono. Haya masala kwa mtu binafsi inajuzu, lakini ikiwa ni mtu mfanyabiashara inaweza ikaingia kwenye masala ya ihtikar. Mtume alikataza ihtikar, mlango tushawahi kusoma kwenye Tanbihul Ghafilin, kuzibia na kubana bidhaa yako mpaka siku itakuwa ghali, watu wanahitaji, wao hauitoi. Ni jambo ambalo linakatazwa kwenye sheria, hasa ikiwa ni chakula. Mathalan, mtu ana chakula chake, ni mfanyabiashara, anakiziwia aende akipeleke sokoni mpaka siku itapanda bei ndio aende kuuzisha. Hiyo ni masuala imekatazwa kwenye sheria. Lakini tukichukua masala ya kubadilisha dola na pesa ya Marundi, so sio riba mkizidishiana, kwa sababu Mtume amesema adhahabu bidhahabu riban, adhahabu bidhahabi riban illa haa wa haa walfidda bilfidda riban illa haa wa haa, fedha kwa fedha ni riba na dhahabu kwa dhahabu ni riba isipokuwa nipe nikupe. Ulamaa wakakariri kwamba hapa ni dhahabu kwa dhahabu, yani mwili na sababu. Kwa hiyo ikiwa ni dola kwa dola inakuwa ni dhahabu kwa dhahabu, hapo haifai kuzidishiana kucheleweshana. Ikiwa ni marundi kwa marundi, hapo haifai kuzidishiana kucheleweshana. Lakini ikiwa ni pesa tofauti inajuzu tuzidishiane, lakini haijuzu, inajuzu tuzidishiane, lakini haijuzu kuchelewesheana. Kwa hiyo ukienda kwa mvunjaji na dala yako 100 akakupa 500 laki za marundi, sio riba. Tatizo ni pale pale atakwambia bana, mimi nitakupa, nipe hizo zako nitakuletea za kesho, au kama jinsi ilivyokuwa inatokea kule nyumbani. Unakutana mtu anafika pale kwa mvunjaji kwa sababu ya matatizo ya nchi, anaogopa kupa pesa yako pale pale, anakwambia wewe nipe dola 100, unampa dola 100, anaingia ndani kukuletea. Hiyo ni makosa, inabidi hiyo ni mkono kwa mkono, chukua nipe nikupe. Wallahu a'lam.
Kumbe sasa hapo nikija na maragi yangu ya jone na huko na maragi ya Kirundo, vipi hapo? Ukinipa mimi na kilo 1 wewe na kilo 2, inakuwaje?
Inaingia riba kwa sababu ni maharagi kwa maharagi, ishakuwa jina limoja inakuwa ni riba. Maharagi kwa maharagi, maharagi ya Kirundo na maharagi sijui meupe, ishakuwa ni maharagi, inakuwa ni riba. Lakini dola ya Marekani, euro ya Europe au hela marundi ni hela tofauti, jina ni tofauti, ndio maana hivi haviingii riba.
Lakini tizama hapa, kubwa zaidi ni Kiswahili ni pesa, ni franga na hivi ni maharage, kwa sababu maharage kwenye lugha ya Kifaransa ni lugha nyingine, lugha ya Kiingereza kwa sababu dada ni Mkiingereza na euro ni kwenye lugha za huko. Sasa tofauti ni kwenye majina, gisi tunaita sisi Kiswahili sio gisi wenyewe wanaita huko, unaona, lakini zote ni franga, dala za Marundi zote ni franga. Kama gisi maharage kule kwenye lugha yao wanaita jina lingine.
Lakini sio moja. Kwa ushahidi, ukileta marundi hapa hauitumii, hauyatumii marundi, unaona, sio moja. Ukichukua hela ya Tanzania ukileta hapa Haitumiki hata Burundi haitumiki, labda upeleke ku watu hasa wafanya biashara wakusaidia. Kwa hiyo sio moja, ni tofauti, kwa sababu matumizi yake ni tofauti, kama jinsi matumizi ya maharage na mchele ni tofauti, na ndio maana mchele na maharage au na mhindi inajuzu kuzidishiana, kwa sababu kweli vyote ni vyakula, vyote ni vyakula, lakini jina sio moja. Ndio na pesa ndio.
Acha tuachie wengine, lakini hapo tutaendelea tu baadaye inshallah. Acha tuachie kwanza wengine waulize.
Na Allah kuwafikisha.
Amin.
Imrani upo?
Naam Shekhe, nipo nilikuwa kama swali ambalo lilitangulia.
Timu yao
Naam.
lazima tunakisha, lazima
Mm. Naam, ni ndugu yetu anauliza anasema, shekhe wetu tunakufata kwa faida. Sasa shekhe, tushereheshe aina ya mnyama ambao ni haramu kuvifuga na vinaweza kusababisha kutokuingia malaika.
tunaenda kwambia wewe.
Na akaongeza la pili, anaomba utufahamishe mazingira gani Muislamu anapashwa kuwa nayo au kuwa emo ili wa malaika wawe vipenzi vyake,
Wawe?
vipenzi vyake. Na akamalizia akasema, na anaomba ushereheshe kuhusu picha zipi zinawakimbiza au zinazosababisha malaika kutosogea eneo hilo.
Aha. Naam. Minyama ambayo tumesema malaika, mbwa, mtume amesema wazi mbwa na nguruwe haifichami kama na yenyewe inaweza kaingia, kwa sababu yenyewe ni zaidi ya mbwa. Ulamaa wanapendaga sana kitu ulamaa wanapenda kukariri kitu kikithibiti kwenye mbwa kibaya, basi wanafanya sema nguruwe ni aula. Sasa masala ya najisi ya mbwa, wakasema nguruwe japokuwa kuna dalili ni zaidi kuliko mbwa wakadhalika. Kwa hiyo japokuwa tuna dalili ya kwamba malaika anakimbia nyumba iko na nguruwe, lakini inaweza kaingia katika njia ya kiasi. Sijui mnyama mwingine ambao dalili imethibiti kuwafukuza malaika ndani. Ama vitendo ambavyo mtu anastahili kujikurubisha sana ili malaika wawe vipenzi vyake ni ibada na kuacha maasi na kuwa na akhlaq, tabia njema, na kuwa na murua na utu, kwa sababu utu ni mtu kwa msafi, na utu kwa msafi, yani maana murua na akhlaq, hapendi watu wasikie kwa harufu mbaya, malaika wanakuwa karibu nao. Kwa hivyo ni vitendo ambavyo vinasababisha malaika wanakuwa na mtu. Ama picha ambazo zinakimbiza malaika na zisizokimbiza malaika, bila shaka kitundika picha inakimbiza malaika, na hadithi imethibiti katika hilo. Lakini ikiwa ni picha ya kioo au ya simu au ya TV, hii haikimbizi malaika, hii haingii katika hukumu. Wallahu a'lam. Allah jazakum.
Naam shekhe, na kuna ndugu yetu alikuwa ametangulia hapo, sikuona swali lake, atusameh. Alikuwa ameuliza nini maana ya anga.
Anga, angani, yani juu, anga ni juu. Malaika Jibril ameenea juu kote, ndo anga. Naam.
Na mwingine anauliza anasema ni unaweza angependa kujua mambo yanayosababisha malaika kutokuingia ndani ya nyumba ya Muislamu. Tumekuwa tukisikia kwamba majue au vipopi ziko miongoni mwa mambo yanayosababisha malaika kutokuingia.
Je, ni sahihi au? Jazakallahu khair.
Waiyaki. Maadamu ameuliza hivyo, nakumbuka vitu vingine. Pako hadithi sahihi kabisa zimethibiti katika vitu vina waziwia malaika kuingia. Taban wale malaika wa baraka, kwa sababu kuna wale malaika wenyewe wakuachi, awe mbwa awe picha awe nini, fa inna alaikum lahafidhin, au hawakuachi. Lakini wale wenye kuleta baraka nyumbani, kukulinda na majanga na matatizo, wale ndio tunakusudia kuwakimbiza mashaitani, kwa sababu malaika wakiingia mashaitani wanakimbia, wale ndio tunakusudia. Wako vitu kadhaa vinasababisha wanatoka nyumbani, wanakuacha peke yako na habari zako, kama kubakia patupu, kuvua nguo, kuwa uchi, basi kwa lugha ambayo utanielewa zaidi. Hili na lenyewe linakimbiza malaika. Na ipo hadithi swarihi, iko hadithi wazi sana, iko hadithi iko wazi sana katika hilo. Mtume swalla salam alisema, pako dhaifu na pako na sahihi, na pako visa kadhaa vinathibitisha hilo. Ama kisa cha kwanza ni kisa kile ambacho tumekitajaga cha Imamu Dhahabi amekitaja kwenye Siyar A'lam Nubala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuelezea Khadija kama kuna kitu anakiona kinakuja, sasa anaogopa isiwe ni sheitani. Khadija akamwambia, acha nikukalie, sasa atakuja unaambie nikukalie. Ikiwa ni malaika sasa utakiona kinakuja unaambie. Kisha alipokuja akamwambia Khadija amekuja. Khadija akamkalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia unamuona anakuja? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, namuona anakuja. Khadija akavua nguo zake, kabaki patupu. Akamwambia Mtume unamuona? Mtume akamwambia simuoni. Akamwambia sio jini, ni malaika. Huwa malaika hawaingii fasi penye mtu yuko uchi. Ingekuwa ni jini ningepata burudani kwa hilo. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha ushahidi. Kisa hicho hakina uzito sana usahihi, lakini pako vingine viko vizito kuliko hicho, kama kile kisa cha Aisha kwa Sahih Muslim radhiallahu anha, Mtume swalla sallam alipotoka kwenda makaburini kuomba dua usiku, Aisha kamfuata kwa uficho ficho. Kisa kinajulikana maarufu. Aliporudi Aisha karudi anakimbia, Mtume akamkutana Aisha radhiallahu anha iko na amelala kwa pumzi haraka haraka, Mtume akakimbia. Akamwambia kuna nini? Akamwambia hakuna kitu. Mtume akamwambia swalla sallam, niambie au Allah aniambie. Bas akasema maneno almuhimu. Mtume akamwambia Jibril alikuwa amenijia, sasa ulikuwa ulivua nguo akashindwa kuingia. Tunasikia malaika waingii sehemu ambapo mtu yuko patupu, yuko uchi. Hiyo ni jambo lingine linalosababisha malaika asiingie. Ama kuhusu na pako visa vingine, lakini kama kile kisa kingine inasema kama Jibril alikuwa ingi kwa Mtume swalla salam ikiwa kama familia yake iko haikuvaa nguo, mambo kama hayo. Na ipo hadithi katika Sunan Tirmidhi, inna ma'akum man la yufariqukum illa inda al-khala wa inda al-jimaa, nyinyi mko na ambao huwa hawakuacheni, wako pamoja nanyi kila wakati wowote, isipokuwa wakati miwili, mnapokuwa adabuni, wale malaika watukufu ingia adabuni, malaika wa baraka wanafaa kuacha, na pindi mnapotaka kukutana na wake zenu, fastahyuhum wa akrimuhum, waoneni haya sasa malaika, ukakaa mko na mko uchi ndani, kuvua nguo, anajipa raha, nakula raha. Acheni kufanya hivyo. Yani hadithi pako dhaifu na pako sahihi, tusawe kuchakachua. Ama kipo pia akimziwii, yani kizuia akimziwii, akiwakimbizi malaika, kwa sababu Aisha alikuwa na vizuio vyake, ingekuwa vinazuia malaika, mtume angemkataza, haviziwii. Wallahu aalam, Allah yuzidi.
Naam Shekhe, kuna wengine ndugu yetu ameuliza anasema, je, kukaa uchi ni aje?
Ndio tushamaliza hiyo. Ukaa uchi na kimbiza malaika na yenyewe.
Maanake alikuwa ameuliza, maanake haelewi maana ya uchi, ndo alikuwa anauliza.
Yani kuvua nguo zote. Kuvua nguo zote na baki patupu. Malaika waingii. Kuna hadithi ingawa ni dhaifu, lakini inaweza ikasaidia masala yetu hapa. Hadithi ni dhaifu, inaweza ikasaidia masala yetu hapa, lakini maarufu ni maarufu, na ileta kwa sababu mbili. Sasa sababu kwanza isaidie masala yetu, na sababu ya pili imezagaa sana ili watu wajue kumbe inakuwa ni dhaifu. Naam. Ngoja tuione hadithi hiyo. Baruj. Iko hapa hapa inshallah. Naam, naam. Alhamdulillah. Nimepata inshallah fasiku ya hadithi ndio hii hapa. Inasema idha ata ahadukum ahlahu falyastatir wala yatajarrada tajarrud al-iraini, mmoja wenu atapoendea familia yake, yani tendo la ndoa, msiwi patupu, msiwi waziwazi, yani jifunikeni, msiwi kama punda mbili. Hii hadithi imezagaa sana, lakini si sahihi. Lakini maadamu tuko tunazungumza, naona hadithi zingine hapa zinatumikia masala yetu kweli. Pako ile ile dhaifu tuirudilie tena, iyakum wataarri, jikingeni na kopa tu. Fa inna ma'akum man la yufariqukum, mko na ambao hawakuachini, illa inda alghait, kwa kuwa haja chooni, wa hina yufdi rajul ila ahlihi, na pindi mtu anapokuwa na familia yake.
Fastahyu akrimuhum, waoneni haya na wakirimuni. Na pia kwa hadithi sahihi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa na mtu mmoja, ya Nabii Allah, auratuna ma nati minha wa ma nadhar, utupu wetu ni vitu gani tunaruhusiwa kwao na ambavyo haturuhusiwi? Qala ihfadh aurataka illa min zawjatik, Mtume akamwambia hifadhi utupu wako isipokuwa kwa mke wako, au ma malakat yaminuk, au una kichakazi wako. Qultu ya Rasulullah idha kana alqaumu ba'dhum fi ba'd, nikamwambia Mtume, ikiwa watu tuko pamoja. Qala in istata'ta alla yaraha ahadun fala yaraha, ikiwa utaweza mtu asione utupu wako fanya hivyo asione. Qala qultu idha kana ahaduna khaliyan, qala fallahu ahaqu an yastahyi min annas, ikiwa kama tuko pamoja pako watu mathalan tuko kwenye pisini, jitahidi sana wasione, usivue nguo zote. Wale wanakoga pamoja, unapokoga pamoja usivue nguo zote, koga na nguo. Kuna mabinti wanazoea kukoga na mama zao na nini, wazungu wanakuwa wanavua nguo mbele ya watoto, wakishainukia washaanza kuwa na akili haipendezi wala haikubaliki. Wakamwambia Mtume, sasa mtu akiwa peke yake yuko chumbani peke yake hawezi ukala hewa. Mtume akasema fallahu ahaqu an yastahi min annas, basi juu kama Allah hakuona au aya Allah haya. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani, alipokea Tirmidhi na kasahisha Sheikh Albani. Hiyo ni faida mashallah. Naam, tumaliza
Naam, Sheikh bado.
bado
Ndugu yetu mwingine amesema kuna hikma ipi malaika kutokurubia baadhi ya maeneo au baadhi ya mazingira ya Allah, mazingira insha Allah. Shukran, barakallahu fik.
wayakum. Bila shaka Allah tabaraka wa taala anataka kutupa mafunzo na sisi kuamini kama jinsi darasa lilivyokuja, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema malaika ni nguvu tu zilizojificha, nguvu fulani za Allah zilizojificha, sio viumbe. Sasa haya yote ni kutaka kuwadarasisha watu na kuwaelimisha watu kwamba ni viumbe kabisa, na kutaka watu pia wajilinde na yale mambo ambayo malaika hawakurubii, ili mtu akijilinda awe anataka malaika wamji waje wawe pamoja naye, na hii inafika inaonyesha imani kwamba anaamini malaika. Na pia na sisi kuishi vizuri, mtu anaishi unanukilia vizuri, mtu anaishi na ibada, mtu anaishi kwa mbali na maasi. Mpaka wanamsifia Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam walimfanyia kitimbi siku moja Aisha na Hafsa, wakamwambia Mtume ananuka kinywani rihul maghafir, rehe ya maua fulani ananuka vibaya. Wakasema Mtume apendage asikike ananuka vibaya. Yote nini? Mtume sasa alijua kama malaika wanaudhika na mambo ambayo yanaudhi binadamu. Kwa hiyo hiyo ni katika hikma, na swali letu hapa au darasa letu ilikuwa ni kuamini malaika. Na Allahu a'lam. Maanake hivi vitendo ukivijali, ukavikithirisha, ukaviheshimu, unafika inaonekana kama wewe umekubali ile athari ya imani ya malaika inafika inaonekana kwako, umekubali kama malaika wapo. Ni katika hikma inshallah.
Naam Sheikh, na hapa tuna wengine aliongeza kwenye minyama, anasema je, nyoka haziingiemo?
Nyoka sina dalili, lakini kwenye Qurtubi, kwenye tafsiri Qurtubi tuliwahi Tafsiri hilo jambo hilo, lakini si dalili zile sahihi, ni zile dalili za Israiliyat kwamba Ibilisi ameingia peponi kwa kupitia nyoka, na nyoka na Ibilisi wameshushwa duniani wakawa karibu, na nyoka ikawa ni adui wa watu. Hizo ni dalili sio sahihi, ni Israiliyat. Lakini pako zile ambazo ni sahihi za kusema kwamba majini wako sampuli tatu, wako majini sampuli ya nyoka, hiyo ni sahihi. Na pako dalili nasema ukiona nyoka ndani kwako usiiue, ifukuze mara tatu, kwa sababu kuna majini Waislamu, yaani zile nyoka ni majini Waislamu. Kwa maana hiyo inafikiri inaonekana kama kuna kitabu kimoja nimekisomaga zamani, sina nacho kwenye mikono yangu, sikumbuki kiko wapi wallahi. Kilikuwa kina debate, je, nyoka zote ni majini au kuna nyoka ambazo ni viumbe nyoka na nyoka zingine ni majini? Sikumbuki masala, lakini ala kulli hal ukifuata tafsiri ya Qur'ani ni Ramadhani hii imeisha, tumetaja na hadithi sahihi. Nakumbuka kuna hadithi tumesema kama nyoka zote ni majini. Nakumbuka tuseme hivyo. Ikiwa nyoka zote ni majini, basi hakuna faida ya kusema kama nyoka haziingi, sababu nyoka ni majini. Anaweza kuwa ni Waislamu na wenyewe majini wa Waislamu wanahitaji malaika. Kwa hiyo itakuwa sio lazima nyoka zikiwepo majini wasiwepo, kwa sababu nyoka Waislamu, Mtume alisema wazi wazi, wako nyoka Waislamu ambao ni majini, nyoka majini ambayo ni kuna yani majini kwa sampuli tatu. Majini ni nyoka tu, hayabadilikagi maumbile yengine, ni nyoka tu. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, fukuzeni taratibu taratibu, mkiona nyumbani kwenu inaweza kuwa ni Muislamu. Na kisa sahihi cha Aisha radhiallahu anha, alikuwa atoa darsa, akaona nyoka kaamrisha ikauliwa. Ilipouliwa akaota usingizini, anaambiliwa umemuua Muislamu. Akasema ingekuwa ni Muislamu angekuja kuwatisha, angekuja kumtisha mke wa Mtume. Kwa nini angekuja kwa mke wa Mtume? Akajibiwa akasema alikuwa kuja kusikia darsa na yeye, na alikuwa haji isipokuwa wakati umevaa nguo zako, alikuwa haji wakati umevua nguo. Aisha akafika anafanya kafara ya kuua. Wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'a fatahriru raqaba, mwaminifu asimuue mwaminifu mwenzake isipokuwa kwa kosa, na atakayemuua mwaminifu mwenzake kwa kosa amwache mtumwa uhuru. Akaacha watumwa wengi uhuru. Na ikiwa kauli sahihi ni kwamba pako majini, pako nyoka ambayo ni majini, pako nyoka ambazo ni nyoka, basi hatuna dalili ya kusema kama zile nyoka ambazo sio majini zikiingia malaika wanatoka tu. Wallahu a'lam. Allah jazaak.
Naam, Sheikh. Mwingine ameuliza anasema, na Muislamu kutokujua malaika, je, kuna makosa au ni wajibu Muislamu kufahamu kama gisi ni vizuri Muislamu kufahamu mitume waliotumwa? Barakallahu fikum.
Wa dini yako inatimia kwa kuipupia na kwa kuisoma. La muhimu ni kuamini, kuamini ndio cha muhimu sana. Ama kuwajua hilo sio wajibu. Wale tu ambao utakhabarishwa na wahi wakubali, lakini hujatizwa nguvu ufanye bahthi wajue ni wangapi, kwanza hautaweza sasa. Na kujua majina yao tofauti kama jinsi leo tunavyotaja sio wajibu, lakini wale ambao wanajulikana uwakubali. So mtu aje alete kauli yake bana. Kuna watu wako wanapenda sana kuwa na vitu vipya ili wajulikane. Khalif tu'raf, we pinga kwa kipinga utajulikana. Kuna watu watafuta umaarufu katika hiyo njia. Mtu atujia atamwambia wanakudanganyaga, hakuna malaika Jibril, haya mambo ya Yahudi haya. Hakuna malaika Mikaili, Israfil, hamna mambo ya Yahudi haya. Kuna watu waletea maajabu ya dini ya Kiislamu, wanaleta masala ya maajabu ajabu ili tu wajulikane. Unasikia mtu anakuambia Wakristo na wenyewe wataingia pepo. Kristo anataka ajulikane. Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islami dinan fala yuqbala minhu. Yeye anasema wataingia. Hiyo.
Cha muhimu na kikubwa ni kuamini kama jinsi Allah atuelekeza. Allah.
Naam Sheikh, ndio lilikuwa swali la mwisho hili. Naona kuna mwetu ameongeza hapo kwenye nyoka, anasema hapo hapo, Sheikh wangu, nyoka jini, nyoka kama nyoka tutazijuaje?
Tamshauri apate tafsiri ya Qur'ani Ramadhani iliyoisha. Alhamdulillah zipo hewani, sema tu hatukuwa tunaandika mada. Anaweza kasumbuka, ziko kama ni audio 28 au video 28, anaweza kasumbuka kidogo, lakini naweza kumuelekeza afate kuanzia audio ya 15 au audio ya 15 kupanda, ndio tumeanza kuzungumza visa vya majini na Adam hivyo, atasikia hizo habari kwa urefu. Lakini nikimjibia tu hapo kwa kifupi ni kwamba Mtume amesema swalla salam, utakapoona nyoka ndani kwako usiiue, ifukuze siku 3 na sehemu nyingine mara 3. Ukiikosa ikaenda, basi ni jini Muislamu. Hapo amejua, umeshaijua tayari. Lakini ikibaki uwa ni jini kafiri. Wallahu a'lam. Allah jaza.
Hapa. Naam Sheikh, kuna ndugu yetu amepandisha mkono hapa, tumpe nafasi.
Naam.
Naam, Umu Rayani unakaribishwa inshallah.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam wa.
Naam, ni kuhusikana na ndugu yetu ameuliza hapo kuhusu kuwafahamu wa malaika. Kuna kauli fulani hivi tuliyosikia, niliyowahi kusikia, inasemekana kwamba ni wajib iliyoshindiliwa kufahamu wa malaika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam waliotufahamisha katika Qur'ani na Sunna. Na pia kufahamu yani kazi zao ni wajibu, na mtu wa Muislamu asiyefahamu hivyo anakuwa amekufuru. Je, hiyo kauli ni kweli au ni dhaifu? Barakallahu fikum.
Wajibu kufahamu tena kuamini. Basi hilo inshallah nitalijibu siku nyingine. Kama ni anasema ni wajibu kufahamu, hapana wajibu kuamini, kufahamu kazi zao, kufahamu majina yao. Yule mwenye kufahamu kazi zao anakuwa amekufuru. Taitazama inshallah naweza kajibu kesho inshallah. Naam,
Naam Sheikh, naona lilikuwa swali la mwisho hili.
maana Ibn Majah amevamia ghafla, amekuwa sema Ibn Majah.
Ibn Majah amesema alikuwa anatoa nasaha kama anauliza ni nasaha ipi unaweza kuwapa ndugu zetu wale wanaofuga nyoka.
Watu wafuga nyoka. Waswahili wako na kaida, anayefuga nyoka itamwanzia yeye. Kwa hiyo haijuzu kufuga nyoka, haijuzu kufuga nyoka, na wanapata dhambi, waache wasije kujulikana wenyewe ni makopa. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.